Wakati Simba inaondoka, alizungumza meneja wa Simba Sports Club, malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kutoa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi, na kila mmoja ndio kiu yake na kuiona Simba ikwenda kuchukua kombe hilo na kufikia ile level ambayo Azam pia nayo pia ameshaiwekea kwenye hiyo michuano. Lakini pia akaenda mbali zaidi ya kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanakwenda kuangalia na kufanya assessment zao kuona ya kwamba ni namna gani watakwenda kuboresha eneo lao. Na kwa namna ulivyoangalia jana Young Africans wanaonekana kama hawatanii hivi. Pacome, Emmanuel, lakini pia vile vile na Ecua wanaonekana kama wamedhamiria, hawachekeshi kwenye hii michuano.
Yaani na hicho ndio kinachoniumiza roho. Kwa nini Yanga mashindano ambayo yanaonesha yana matumaini kwetu wanaenda? Yanga walikuwa na sababu ya kuacha, wakaendelea na maandalizi ya klabu bingwa. Cha ajabu wameenda, so wameenda tu na full mkoba.
Kwani Simba hajaenda full mkoba?
Sasa Yanga akienda full mkoba na navyo kwa za chini chini nilizopokea, wale wa AFCON wanatua Zanzibar. Yanga yuko serious vibaya mno. Unajua mi kwenye maisha namchukia sana mtu ananitia moyo.
Unamchukia?
Mtu ananitia moyo namchukiaga sana. Napokosa niambie umekosa.
Dosa anamtia.
Kama kuna uwezo wa kushinda tuambie tuna uwezo wa kushinda, kama hatuna tunaenda kupambana. Mimi kikweli nikiangalia chama langu tunaenda kupambana.
Simba inaenda?
Kupambana.
Sio kutoa ubingwa kama maneno ya
Kupambana. Azam yuko pale. Mechi ya mwisho Azam katushona chuma mbili. Nungi. Yanga yuko pale. Singida yuko pale. Wewe unasemaje unaenda kuchukua ubingwa? Tutapambana. Tutapambana. Tutakufa nao. Tutakufa nao. Kama kawaida tutatolewa kizembe. Lakini tutatolewa.
Bwana, pata picha sasa. Yanga na Simba wamekutana Mapinduzi. Damaro Maruf Shakei. Simba kuna nani?
Ilo bango litashimikwa Zanzibar, litashimikwa bandarini. Bango lingine kwa sababu
Tena hiyo mechi Mungu akijalia ikiwa hivyo. Mungu akijalia ikiwa hivyo. Weka kwenye jukwaa lako la Simba.
waninyonye damu.
Sikilize basi.
Mata pigwa goli Pacome kati ya chuma nikajikuta nashangilia.
Alafu mimi nikae kwenye jukwaa langu tupishane sauti na mimi tushangilie kwa vibe.
Lakini mwanangu tuache masiala. Simba bado kuna baadhi ya mifumo ni ya kizamani. Mifumo ya trial. Huwezi kwenda kumtrial mchezaji na Mwembe Makumbi City. Kule zile mechi kuna baadhi ya vilabu wanazitumia kama maandalizi ya CAF Champions League. Kwamba wachezaji wapate match fitness, wakate mafuta, unajua wametoka likizo ili wakienda kimataifa waende vizuri. Uzuri wa Yanga, wachezaji wa kuachwa washaonekana. Leo hii niambie mchezaji gani Simba anacho?
Unasema?
Wachezaji wanaoachwa wa Yanga wanajulikana, na hata ukiangalia Mapinduzi waoni. Washamaliza. Yaani wale jamaa walishamaliza. Sisi tunaenda kufanya trial. Unamjaribu nani? Joshua Budo Mutale anaweza kaonekana Messi kwa. Unafanyaje? Kwenye kima kama Bajaber kawaka, lakini Bajaber ajikutana na mabeki ngumu kumeza.
Kina Baka.
Ule pale Muhimbili unamrudisha. Pancha nyingi. Mimi nakwambia
Yaani tupige tupatie picha hiyo. Huko Ibrahim Bacca, Mohamed Bajaber. Bwana watu watakevu sana huko.
kama Peter Osmane. Peter Osmane alifanyiwa sabu. Huyo Bajaber jamani nalia.
So mimi sio Bajaber.
Nalia. Unajua ni kwa nini? Tuongeeni mpira. Mpira Mangungu ashatuambia sio mchezo asili. Mchezo wa dharani, tuongee tu quality. Yanga na quality kubwa. Na quality haiji kwa maneno. Quality vitendo vinaonekana pale. Wanafanya kazi nzuri sana, tuwapongeze. Ile kombe Yanga akilitaka la Mapinduzi anarudi nalo. Akilitaka anarudi nalo. Kwa sababu sisi kule tunaenda kuangalia wachezaji, sio kushindana, kufanya trial za wachezaji. So unaona kuna kombe tunalitaka hapo. Yaani mimi kitu kinachonishangaza, kwa nini Simba tunakuwa tuna trial? Una trial nini? Klabu namba 6 sasa hivi au namba 5 kwa ubora barani Afrika. Haitaki wachezaji wa trial wa nini? Mchezaji anajua tu, unashusha kigongo, unaweka pale chini, maisha yanaenda.
Unadhani kuna kipi cha Simba kujifunza kutoka kwa Young Africans?
Uwekezaji, wafanye uwekezaji mkubwa. Yanga afanye uwekezaji mkubwa.
Simba wana mwekezaji mkubwa Mohamed.
Mwekezaji mkubwa tunaye na wafanye uwekezaji mkubwa.
Otherwise mashabiki tutalalamika, tutapelekwa polisi wengi. Mimi nasema
Kwani kipi kinaitafuna wewe unavyodhani? Kipi kinaitafuna Simba?
Na mimi nadhani ni viongozi wa zamani. Viongozi wa zamani ndo wana bado ni shida pale. Wakubali waendane na mfumo wa dunia unavyotaka, modern leadership. Waingize akili changa pale. Zile zikatoe changamoto kidogo. Waingize damu changa pale.
Mimi Mchome nataka nikuulize jambo moja tu. Unadhani Engineer Hersi Said anaweza kuviongoza vilabu vyote viwili vya Simba na Yanga kwa wakati mmoja na vikapata matokeo?
Kwa sasa hivi anaiongoza vilabu vya Afrika. Hata Simba na Yanga ni kiongozi wa vilabu Afrika. Kutokana na asili ya vilabu vyetu ni ngumu. Kutokana na asili ya vilabu vya Simba na Yanga, ile destiny ni ngumu kiongozi wa Simba kuwa kiongozi wa Yanga au kiongozi wa Yanga kwa Simba. Lakini kwa akili ya engineer anaweza akaboresha.
Kwa akili
Ya engineer anaweza akaboresha ile timu. Anaweza akaitengeneza. Na pale Simba wapo wenye uwezo wa kuitengeneza, lakini nadhani hawana nafasi kubwa ya maamuzi. Naamini wenye uwezo wa kuitengeneza wapo, ila hawana nafasi kubwa ya maamuzi. Shida ndo inaanzia hapo.
Kwani wewe, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Wewe Mchome, kuizungumzia Simba aidha kwa kufanya vizuri ama kwa kufanya vibaya, mimi naamini ya kwamba kila mmoja anakuwa na mtazamo wake. Bila shaka, si ndio hivyo inavyokuwa?
Yeah.
Na kwenye mtazamo wako kuna mitazamo ya aina mbili, pasina shaka.
Yeah.
Kuna mtazamo chanya na mtazamo hasi. Mimi nitakachokizungumza haijalishi kama kumkera mtu. Kweli kabisa.
Kabisa kabisa.
Ninaweza nikakukera wewe, lakini kuna wengine wataona ni sahihi wakachukua kwenye hilo swala.
Swala.
Vipi, mbona watu wengi wanakuchukia? Kwa kuambia ama ni ukweli huwa unauma?
Haujafanya research vizuri. Mimi ni kipenzi cha Watanzania. Mwanangu, nimepoteza, nisikilize, nimepoteza Instagram ya 4 safari hii.
Wana Simba wengi, wana Simba wengi.
Nimepoteza Instagram ya 4. Kukuonesha mimi ni kipenzi cha Watanzania. Narudi upya, utaona. Na mashabiki wengi wanaonifollow, mashabiki wa Simba. Mimi kwenye akaunti yangu, followers wangu wengi ni wa Simba. Ile akaunti kabla haijapotea, Instagram wanakuonyesha watu wanaokufuatilia kisirisiri. Nilichoka. Kwa jamaa alifundisha anaitwa Bazi Kili PK1. Bazi kama hivyo, Bazi Kili PK1, Bazi Kili PK1 yule jamaa. Kuna posti moja aliposti, una uwezo wa kuangalia watu wanaokufuatilia kwa siri Instagram. Mwanangu, vingunge wa Simba niliwakuta pale wananifuatilia kwa siri bila kunifollow. Niliona watu wengi wakubwa wananifuatilia. Kwa nikaja nikajigundua kwamba mimi ni kipenzi cha watu na ndio maana nafuatiliwa kwa sana. Na nikutoe shaka ndugu yangu, hao mashabiki wa Simba wanaonichukia, nitaje jina hata mmoja. Mtaje jina unayemjua ananichukia mimi nimpigie simu.
Walikuwepo hapo wengine wanakuambia.
Wale vipenzi vyangu, wale mashabiki zangu wengine, wale wakipata shida yoyote, si mmoja Mchome tusaidie.
Si mmoja.
Ilitokeaga tenda la kusambaza jezi mikoani, walinipigia simu kama wote wanalalamika.
Mchome.
Kazi ya mashabiki, anafanyaje msemaji? Hey, kalienda karudi hivyo. Kwa hiyo ni vipenzi vyangu, nawapenda, wananipenda, maisha yanaendelea.
Bwana, mimi nataka nimalize.
Sasa najua.
Cuba huyo, Cuba alisoma.
Utanigombanisha na watu.
Unajua Dosa ni aina ya mtu ambaye alikuwa ameamua kupita kwenye moto. Yaani huku ardhini pasafi kabisa. Hii njia ina moto na miba, akaamua kupita. Hakuwa anaharibu furaha yake mwenyewe. Kaangalia. Kaona furaha iko wapi? Bwana mdogo hongera bwana.
Bwana, zinasemekana bwana, taarifa bwana, wamekunyanyua, wamekubeba beba na heshima, na waandamizi wengine wakiwepo wanakuambia karibu nyumbani.
Mchome.
Yaani ngoja niendelee. Dosa amechagua kilicho bora kwenye maisha yake. Unajua kuna wakati alikuwa analumbi uso kwa alikuwaga karibu na Kisugu.
Acha mambo yako basi.
Kisugu akawa anamyumbisha yumbisha, lakini Dosa akaangalia, akaona yani ni mie. Mbona kama ananipotosha? Karudi. Dosa mwanangu hongera. Hongera sana.
Asante.
Unajua Yanga Ukijaribu kutafuta makosa yake ni sawa unaenda kuchora rami na mkaa, huwezi kuona chochote. Na hata ukichora ukimwambia mtu akienda kuangalia mbona haoni kitu, ndo hilo. Lakini alideserve kurudi kambini mapema, maana huku kuna njaa.
Njaa iko wapi sasa?
Simba kuna njaa ya moto. Pamoto kule. Kule tunapaweza wa Mongoli.
Wewe ni Mongoli.
Vibaya mno. Yaani kule ukiinuka wanabonda kichwa.
Hatari sana. MCHOME. Mimi sije kuondoka Yanga. Isipokuwa watu wameniona nikienda klabuni.
Yeah.
Lakini mtu ambaye nina mapenzi ya dhati kabisa na timu.
I believe it.
Ni mtu ambaye naipigania Yanga ya leo, ya kesho na ya kesho kutwa.
Kabisa.
Ni mtu ambaye nataka kuweka structure. In case wale tunaowaamini, tunawategemea wakitokea hawapo, timu yetu inasimama. Na ndio maana mimi mpaka leo bado naamini kuna baadhi ya mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Yanga wanatukosea. Leo ni jambo la aibu sana, ni jambo la fedheha sana. Klabu kama ya Yanga mwaka umeanza, lakini kuna mashabiki hawataki kujisajili, kuna wanachama hawataki kulipia ada, na hii mimi ndio vita yangu kubwa kubwa sana.
Umeona Dosa?
Huyo ndo Dosa unamjua?
Huyu ndo Dosa anayemjua. Mimi nilikuwa najua Dosa ana akili. Ujinga ujinga anautoa wapi?
Sijui unaona vizuri. Kwa hiyo yes, sana sana,
Unasikia anachosema, kuna wanachama kweli wanatia aibu. Unajua huwezi kujiita wewe Yanga ni yako kama huna uwezo wa kulipia kadi.
yes,
Huwezi kwenda, yani kama hujalipa kadi unaenda una comment nini pale kwamba mchezaji fulani hatufai. Huyo mchezaji mwingine analetwa na nini?
yes, na nini, yes.
Hela inatoka wapi? Sawa, kuna
Sema wewe mtu wa Simba, lakini maisha yetu unajua sana.
sisi watu wangu wa karibu. Unajua mimi naambia kitu kimoja.
Au ana mikataba
Yaani mwanangu, katika taarifa ambayo ilinifurahisha MCHOME ni baada ya mwenyekiti Murtaza Mangungu kusema iweje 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 hadi kufikia siku tarehe ngapi mwezi wa kwanza alisema, na niko naifuatilia ile tarehe, atakuwa ashaanzisha mfumo rasmi tarehe 6
Yes, tarehe 6 mwezi wa kwanza. Yes, ndio 29.
29 atakuwa ameandaa mfumo wa wanachama, kwa sababu yeye na ndoto ya kuanzisha tawi langu
Okay, zimebaki siku kidogo. La Simba.
na simu.
La Wamongoli.
La Simba.
Yani hapo chini ya form 6 huruhusiwi kujiunga.
La Simba.
La Simba hilo.
Kwa hiyo kakaangu Mikoi hapo nafasi hana.
Form 6 yupo. Chini ya form 6 hilo tawi hujiungi.
Hapo Mandala hayumo.
Hayumo. Yaani wale wote unaowajua hawamo.
Mandala hayumo. Sefu Simba hayumo.
Hayumo.
Shabani Mpira Pesa hayumo.
Hayumo.
Pasi milioni. I say.
Yaani hapo tukikaa kikao cha tawi tunaongea Kiingereza. Hamna Kiswahili. Hapo you know kibao. Kama chairman niko pale mwenyekiti. Tawi la wasomi.
Wa Mongole.
Tukienda kwenye mkutano mkuu tunauliza swali kwa Kiingereza. Patamu hapo.
Ndio mipango ya Simba.
Kwa hiyo MCHOME, tumia fursa hii. Mimi nakumbuka kauli ya hayati Rais Magufuli.
Yeah.
Aliwahi kuzungumza maendeleo ya wanachama. Hutokuwa na dhambi kusema wanachama wa Yanga wajisajili.
Yeah, ni kweli.
Hutokuwa na dhambi kuwaambia waliolipa kadi walipe. Hiyo dhambi haitokupata.
Kabisa.
Ni jukumu la kwangu. Na mimi ni mkali. Kwenye majukumu haya mimi ni mkali bwana. Watakuja kuniona mimi ni mnafiki.
Dosa wewe.
Huyo Dosa,
Yes.
Huyu huyu.
huyu ndo Dosa anayemjua mimi sasa.
Mungu huyu.
Sijui maana mimi watakuja kuniona mimi mnafiki.
Mungu huyu.
Kitengo hiki.
Ikifikia wakati wa kusema nitasema.
Mungu huyu.
Hey.
Kitengo hiki.
Hapo unamalizia Mungu huyu.
Ana nini Mungu?
Acheni aitwe Mungu. Lakini nizungumze tu kweli. Dosa ni aina ya mtu ambaye alikuwa ananiumiza mimi moyo wangu, kwa sababu nilikuwa nikimsikiliza Dosa asema da, hii dhahabu inapotea hii. Lakini sasa hivi baada ya kupigwa pigwa vumbi msasa na nini, kijana ameng'aa. Dosa, itumia akili yako kuistawisha Yanga. Uzuri wa Yanga wanapokea maoni ya kila mtu, mabaya wanaweka pembeni, mazuri wanayafanyia kazi. Kwa hiyo na Yanga wanapenda watu wenye akili.
Sisi hawa.
Yani ukiwa una akili, yani wewe wanakusogeza wanakuweka hapo.
Ngoja tumuone yule Dosa kama yupo ama hayupo. Dosa, mechi ya kwanza ya Mapinduzi ya Simba Sports Club, Mohamed Bajaber Amefanya kile ambacho
Bwana. No time to waste. No time to waste. Upo wakati wa kuja kuizungumzia hiyo mechi.
Mwanangu Bajabiri amefunga goli la kanuni.
Sio sasa.
Lile goli kama hujui kanuni za offside utoboi. Kama hujui kanuni za offside lile goli utoboi.
Kwa offside.
Kwa timu ndogo kama inaitwa Mwembe Makumbi.
Mwembe Makumbi.
Mwembe Mumba nini?
Mwembe Makumbi City. Unafunga goli la kanuni. Kocha mpya. Mtihani. Goli la kanuni kwa sababu yule amedeshi kipindi Neo Maema ana receive mpira alikuwa offside. Akajigundua yuko offside akarudi ndani. Akareceive mpira akafunga. Pale kama hujui kanuni za offside umekwisha.
Kwa ni offside.
Ni goli.
Offside.
Goli clear. Halali kabisa. Mimi sinajua kanuni. Dosa una chochote cha kuongea?
Wewe unasemaje?
Mimi mechi ya Simba sijaiangalia, nisiwe mnafiki.
Bado.
Ngoja.
Oya wananchi.
Sikiliza. Mechi ya Simba sijaiangalia.
Sema ukweli.
Of course nilikuwa niko tight sana. Na jana hata mechi yangu ya Yanga pia sikuiangalia. Jana nilikuwa busy na national team.
Mbona kama simu yangu anatumia Fabi.
National team jana nilikuwa niko busy na. Kwa hiyo ili nizungumze mpira, labda niulize swali la national team. Kiukweli jana nilikuwa busy sana na national team.
Unajua kuna kitu kimenishtua kipindi tunaendelea. Hii simu anaotumia huyu mwandishi mbona kama ndo niliokamata.
Ile ulokamatwa nayo? Kwani bado hajakupa?
Hajanipa simu yangu.
Wanasemaje?
Ina uchunguzi.
Simba bado ina uchunguzi. Sema wazee nao.
Sasa watu wazuri.
Sasa simu unaichunguza nini?
Toka tarehe 19 Novemba mwaka jana mpaka hivi Inachunguzwa.
Mwaka jana. Miezi miwili.
Hatari hiyo.
Lakini sikooni.
Haipo on.
Imezimwa. Sasa wanachunguzaje?
Sijajua. Hayo mambo ya kiufundi bwana.
Tuache. Mara wazee.
Bwana, mimi nataka kuuliza kitu kimoja huko kwenye national team. Kuna kitu kimoja bwana Blaza alizungumza hapa.
Mimi.
Nazia fullback zote za national team zinatokea Young Africans. Kuna kitu hapo. Timu zingine zijifunze kutoka kwa Yanga.
Yaani ile inaitwa ulinzi na usalama.
Kinukuu lakini.
Kamati ya ulinzi na usalama ambayo inafanya timu ya taifa ilale salama, iamke salama, icheze vizuri, ishambuliwe kwa wakati,
Na usalama. Kanda maalum
Na
ilinde heshima na amani za raia. Inatoka kanda maalum ya Jangwani. Tukubaliane, Gamondi aliangalia mfumo akataka maintain. Umeelewa vizuri? Akatamani Shomari Kapombe acheze at the same time Mohamed Hussein na mabeki wengine, lakini bado ikaonekana ile nafasi ya Kapombe bado inalegalega, akaona sio shida, katia jiwe tano, jiwe hizi
Tano. Kuta wa Berlin.
Kuta wa Berlin kaka. Na kwanza alivyoanzisha ile kamati ya ulinzi na usalama kutoka Yanga, timu ya taifa ilikuwa salama. Unajua iko hivi, watu wanaweza wakashindwa kunielewa. Dosa, tulia kwanza.
Na mimi natulia.
Tunavyosema kamati ya ulinzi na usalama inatoka Yanga, timu ya taifa anaitwa mchezaji aliyefanya vizuri kwenye klabu yake. Aliyefanya poa kwenye klabu ndo anaitwa timu ya taifa. Yaani kama hujafanya vizuri, wewe timu ya taifa ikuhusu hiyo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ifikie moment na hivi vilabu tuvipongeze, kwa sababu wale wanaandaa walimu wazuri wa fitness, wanaandaa makocha wazuri wa mbinu, umeelewa? Wanasajili wachezaji wenye quality ambao wanakuja kuisaidia timu ya taifa. Kwa ulinzi na usalama uko sehemu salama ya Jangwani.
Sasa na chat na engineer.
Engineer saizi yuko kwenye vikao, ana majukumu mengi. Kwa hiyo Baya.
Sema mwanangu sana unajua hiyo. Mshikaji.
Lakini niwaambie tu ukweli, Yanga wamefanya kazi nzuri sana kuhakikisha ulinzi na usalama wa timu ya taifa upo, na ni miongoni mwa watu ambao wamefanikisha timu ya taifa kufika pale ilipofika. Unajua, unaweza ukawa na safu bora ya ushambuliaji inafunga, lakini safu bora ya ulinzi inakupa alama tatu blaza, inakupa alama moja safu bora ya ulinzi. Stars tumefika pale, tulikuwa tuna uwezo wa kushinda zaidi ya pale tulipofika. Sema ni marefa tu, fitina fitina zao tumetolewa. Yeah.
Ndio maana tumzungumzie Koplo Ibrahim Bacca.
Ibrahim Bacca bwana, Jana nilipokea message nyingi sana WhatsApp kutoka kwa mashabiki mbalimbali duniani, mashabiki wa Manchester, Arsenal, PSG, Bayern, mashabiki wa Real Madrid, Barcelona, Manchester City, Chelsea, wametumia message nyingi wakitamani ule mchezaji akacheze kwenye vilabu vyao. Ibrahim Bacca bwana, ile ni sifa alikuwa anafanya. Yaani unajua alafu unafanya sifa kudadadeki. Yule mwana ana vitu vingi sana vya hata sisi kujifunza. Ibrahim Bacca anajituma, asikwambie mtu. Kila mmoja anaweza kufanya vile, lakini ujitoe kwa 100% ndio una uwezo wa kulifanya lile. Bacca alikuwa anajitoa kwa 100% kuipambania timu ya taifa, na ndio maana alikuwa anafanya yale. Mfano wa Bacca ni Djigui Diarra. Haya, rudi mule mule, wanafanya poa sana, wanajituma, wanapambana. Kikweli Ibrahim Bacca ni icon ya timu ya taifa, na nilitamani kama ningepata nafasi wachezaji wengine wangetolewa mfano Ibrahim Bacca. Amefanya kazi moja ngumu na kubwa, amepambana sana kwa niaba ya taifa letu, tumpongeze. Kwangu hadi mashindano yataisha, wakitoa tuzo ya beki bora yule pale.
Bwana.